Lobonga. Acha kwa na boka. Mwanaume gani na boka boka bavili.
Sasa samahani kwanza. Wewe uniambie kwanza kuko nini?
Sio uchunge nikwambie, acha kwa vile kuniogopa vile. Unajua nilipitia hapo.
Hapana, sijui.
Mwanaume tu mzima shinde kuyua kitu.
Samahani kwanza. Lakini mbona unatanichanganya?
Ona Lobonga. Lobonga.
Kicho. Kama nakuleta hapa ni kwa juu weye ndio kome droite wangu. Unajua siri zangu zote. Na siku tasikia siri inatoka nje ya bien tulifanya huko. Kufa utakufa, lakini kia moto utakiona.
Ndiyo mkuu.
Rudi ulipize kisasi pepo mchafu kwa mfalme wa giza. Lipiza kwa kila yule aliyekufanyia mabaya. Wala usiache hata mmoja. Nataka urudie ua. Ua. Nasema ua. Sabuni.
Mike Songba.
Nataka urudie uue, ulipishe kisasi kwa kila alikufanyia mabaya. Anzia kwa mfalme Kiza, ingia mpaka kwa familia yake, hata lunywele lusibakie.
Lalia, hivi ndio maisha yenyewe unapenda eh?
Ulipenda niishi maisha gani yenyewe unataka?
Sawa, tusingiliane kule, sina kule. Najua Lalia hakuna binyabi kwa haki mdunia. Sisi wote ni wanadamu na mwanadamu huwa ana sifa mbili ya kuishi mdunia. Sifa ya kwanza mwanadamu ni kusaulika na sifa ya pili ni kukosea. Hakuna mwenyewe akoseaka. Kwa hiyo vile vishakapita, Lalia, tusameane turudiane kwa watu zamani.
Mie nikupende wewe. Sina pepo. Kama ilikuwa zamani, ile ni zamani. Ile nguo niliuzaka zamani na nishaka ichana na ichana na ichana na itupa mwese. Na kwa navala ingine nguo ya bupya. Pardon.
Acha maisha yangu, niache. Nilikuwa nikose nini?
Sawa Lalia, najua kweli maisha ya zamani ishapita eh? Na kuna binya yuko haki kwenye kwa makosa na kwa wanadamu kunatakiwa kutengenezewa na kusamehewa eh? Sheria ile ishapita.
Koma. Ile ishapita fyoto. Koma. Tena nakwambia koma kisi ulikomaka.
Kweli leo wewe unajipermettre mimi kunipiga kofi eh?
Jua huko Mungu.
Na kubembeleza mupole unakatala.
Ah.
Unaniona mie niko kilema. Sasa nataka kukuonesha kama mie sikukwaka mwiki kijiji kenu.
Ah. Sikia nikwambie, hata ungekuwa kutoka wapi kule kwa bana itaka sijui wapi. Mafu ile yako ile.
Kaputula.
Sawa mwanangu, nasikia malalamiko yako na ustahili kwanza kuhangaika juu ya makuta. Hapana, mi baba yako najitahidi, mi baba yako nina uwezo, mi baba yako nina nguvu, hakuna shida. Nitaenda kutosha ile franga yenye niliwekesha kwa kichochi kusudi iende kusaidia ufanye venye unaona.
Sawa papa, mimi nasikia.
Weye njo mtoto ambaye anabakia na weye tu mtoto mmoja. Sasa na ushaanza kufanya bya buyauli, bya bukalamusi bukalamusi. Mimi sipende ile bukalamusi wako. Tuko tajari, twende tutengeneze kaburi ya mama yako. Tutatafuta masima, tutatafuta na bingine kusudi mama yako alale fasi ya mzuri. Sasa naanza kuona unaanza kukalamuka.
Aha, wewe si ndio mfalme wewe eh? Ha? Sasa kwa mfalme bwana, mbona uko na autorize mabetize mkijiji? Ha? Mdogo wangu kiseko pale anabakwa. Na huko tunaona. Sasa mimi nasema hiki kitu sitaikalia kimya. Hapa leo ndio nataona asili ya Kibembe sasa. Kama ulikuwa unacheza makabila mengine, hapa ndio nafika kwabo. Tena sina mbembe hapa mzee. Niko mbembe wa Fizi. Na mwenyewe alifanya kile kitendo ni mshenzi mwenzako mwenyewe mko na kuutawala. Sasa chunga nikwambie dogo. Ha? Kama ulikia na kalamusi kule kwenu Kabimba kufika huko kijiji chetu unashindwa. Wewe unakunibakia mdogo wangu vile. Ha? Kwani niangalia pumbafu huyu embesile.
Sultani kama mimi angarakata yako yanitoke kwangu na zarau. Sina banaume, niko na banaume. Banaume ninako nabo. Sherti watakushughulikia. Kokote utakapoenda watakushughulikia. Utajua kama mimi ni nani katika hiki kijiji hiki. Kupitia dharau unatoka mkusema vijana mkamate kaka Nyanguzi na ule ndumba.
Wamkamate na? Sawa, niache wa.
Kaka!
Ah, niache.
Kaka!
Wewe. Niache.
Miungu ya Etongo, ni mie mtoto yenu niko hapa. Bana bane bafungwa tibale hata na osi. Nasema hivi, nga bale benu bashi olo mule muungwa ine nilehano. Mufungole bane bana bafungwa tibale na osa eba eta mprizo. Na baona bashi olo. Mu etengena obane na bane bana bafungulwe. Nakanya lombaka nikelele nibo mu eta lombaka benu tamule bole neto mule amuchunge neto na ine nikelele nibo bino binamuona imwatumi ila hii ya olo mwingele mule bane bana mufungole bane bana bafungwa na ota ole osa lombaka mule tena nibo yote tushione omule imwatu ete mu eteline obana na bane bana bibafungwa. Nashukuru.
Aba si abali balikuwa mkifungo. Banatokea banafika huku je?
Mulianza kupata ndani kufika kwanza kule. Huku tuje mwe.
Eh?
Na mwa mtu atuambia BFC. Tulitoka kwa buchawi. Mulifika fika aje kwanza huku mwe mlifika je?
Mwe mko banani? Mwezi mko bafungwa kwanza. Mko bafungwa. Bafungwa hapa.
Bafungwa ni mwejo mwana uongozi wenu wa mubaya.
Mwe tuleta nifungira mambao mwe, mlitoka toka tuje kwanza mule mkasho mwe.
Kubuchawi.
Chawi. Kisi kama wanaweza kuwa wacheko tuzidia sie. Mwe, si mlikuwa mu prison. Mnatokea nini tena ku prison mnatufuata huku? Juu ya nini?
Na mlipata tu njia tu ya kutoka tu mle mprison tuje mfike tena na huku mwe.
Mwe bafungwa.
Na mwa mwezi tuambia sie vile.
Mko bafungwa, mbona nakia kusema hapa?
Sasa tulitoka kwa buchawi.
Mwe mwezi kwa rabu chako tuzidia kaka kijiji yaka. Mwe kwa mchawi gani mwe?
Mwa mtu atuambia kitu na vile buchawi bwenu wenyewe mlileta mkijiji.
Amona na kitu cha kufanya sisi. Toka kafupi haka.
Hautafanya kitu.
Kalitokea nini kwa prison? We. Nini?
Lalia. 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 Lalia mdogo wangu Lalia. Lalia. Lalia.
Etongo! Etongo! Nashukuru sana kukubalia wito wangu. Nasimama hapa kama vile prince wa hiki kijiji. Naitwa Kubwa. Nataka mtembelee masharti yangu. Mweye bote mnastahili kuwa chini ya matakwa yangu. Sharti ya kwanza, hakuna mwanakijiji anapasha kuwa na mwanamke wa kiana kunishinda. Ya kwanza ile. Ya pili, unavuna mpunga saki 5, unaniletea saki 3, unabakia na 2. Twasikilizana? Twasikilizana? Mwenye ataenda kinyume na matakwa yangu atachinjwa na nyama yake na kuliwa na nyama mpori. Etongo! Tuishi milele! Asante sana kabisa.
Ulizo yangu ni hii.
Ndio mzee.
Niko mlimaji. Nalima mpunga leo, mpunga yangu inaharibika, napata saki 3. Weye prince nitakupatia saki ngapi?
Nasema hivi, kama vile mzee anauliza, ukikosa mavuno kunipatia, unapaswa kunipatia kitu kia lazima kia nyumba yako. Tunasikilizana? Ndio. Na kama una kitu kia lazima unanipatia shamba moya. Tunasikilizana? Ndio. Tunasikilizana? Ndio. Asante sana. Kama nakuita hapa hivi, nikaona ile ndoto Yetu mimi na wewe kuona inatimia. Na isitoshe vya zamani achana kuona vya zamani. Wewe unapaswa kuwa malkia wangu. Ndio maana nakuitia hapa hivi. Kama tulikuwa na makonflikt ya zamani vile kwanza vinaisha. Wewe ndio unastahili, unapaswa kuwa malkia wangu. Ile makonflikt kwanza ya zamani ile tuitie kwanza pembeni. Malenga. Achana na vile ni vya zamani.
Sasa sikia nikwambie. Ile mipango yenyewe uko nayo ni yako we mwenyewe. Sijui kama uko unanisikia. Ile mipango yenyewe uko nayo ni yako we mwenyewe. Mie sina tena mpango na wewe. Na unikome.
Malenga, ni butoto ule wa kusumbua.